Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ikiwa Februari 27, nikukaribishe mtazamaji wa Kismaty TV. Cha kwanza kukuomba kwamba uweze kusubscribe neno lililoandikwa subscribe, na vile vile uweze kubonyeza kikengele kilichokuwepo pembeni ya neno subscribe. Nikukaribishe leo katika yaliyojiri katika kurasa mbalimbali za magazeti ambayo siku ya leo nimepata kutayarishia ili kukusogezea wewe mbele hako. Lakini kumbuka nawe kualika katika kipindi cha magazeti ni mimi Goodluck Saria, kuwa nami. Lakini nikiwa nimefumbata magazeti mbalimbali ikiwemo gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Mtanzania Daima, Mwanaspoti, wewe gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe. Nikianza na gazeti la Habari Leo likiwa linaongozwa na vichwa mbalimbali ikiwemo Kabudi aieleza dunia mabadiliko ya sheria namba 3. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. SMZ kujigharamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kulikoni? Habari hii utaipata katika ukurasa wa 19 gazeti hili la Habari Leo. Yanga yairejesha makali. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Korona iliyoathiri biashara Kariakoo. Habari hii utaipata katika ukurasa mbele kabisa, lakini katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. JWTZ ya kamata silaha za kivita makambi ya wakimbizi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikikamata gazeti la Mtanzania Daima likimuonesha Ruge, wadau wa sanaa wakiwa kumbuka Dr. Ruge kwa kadi ya kazi zake alizokuwa amezifanya enzi ya uhai wake. Habari utaipata katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mtanzania. Sugu azungumzia madiwani Chadema waliohamia CCM. Habari utaipata katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mtanzania. Nikiachana na gazeti la Mtanzania, nikienda gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandikwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Jeuri imeanza chongeni tena sasa. NIYONZIMA atuliza hali ya hewa Jangwani. Kipa aivusha Azam FC. Habari utaipata katika gazeti hili la mbele kabisa, ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huyu Dida ndo hivyo. Habari utaipata katika ukurasa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti. Sibomana atoweka Yanga FC, uongozi wa fichua. Kulikoni? Habari utaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kumbe mnyama alijibeba, nyota Stand United wafichua mazito. Habari utaipata katika ukurasa wa gazeti la mbele kabisa la Mwanaspoti. Nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, nikienda na gazeti la Mwananchi. Kirusi corona kilivyotibua biashara Kariakoo. Habari utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Finland yaja na staili tofauti utawala bora. Habari utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Kabudi naye hakikisha dunia uchaguzi huru wa haki. Habari utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Jiji likiwa ikisema Sembeye Mbowe ainua Chadema. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jiji. Hazard ndiyo basi tena Madrid. Kulikoni? Habari utaipata katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Jiji. Uchaguzi mwaka 2020 utakuwa wa uwazi, Kabudi asema. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ikiwa habari picha ikimuonesha Daktari John Pombe Magufuli ambaye ndio rais wa awamu ya 5 wa Tanzania amehudhuria katika ibada ya Kwaresma na kupakwa majivu. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jiji. Nikienda katika gazeti la Majira likiwa limeandikwa kwa Maandishi meusi katika maneno yake, Tanzania yasisitiza uchaguzi uhuru Oktoba. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Vile vile operation ya JWTZ yamkamata bunduki 50. Habari utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Habari picha vile vile ikiwa imemuonesha Daktari John Pombe Magufuli akiwa na Mama Janeti wakiwa wamehudhuria katika ibada takatifu kanisani. Na gazeti la Mtanzania likiwa limeandikwa Tanzania ya ahidi Umoja wa Mataifa uchaguzi uhuru. Habari utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari picha vile vile ikiwaonyesha waumini mbalimbali wakiwa wanahudhuria katika ibada ya Kwaresma ambayo imeadhimishwa siku ya jana ya Jumatano ya Majivu, ikimuonesha habari picha katika gazeti hili la Majira ikiwa limeandikwa habari picha ikiwa imemuonesha Ruge Mutahaba, wadau wa sanaa wakimkumbuka Ruge kwa kazi aliyokuwa ameifanya. Habari hii utaipata katika gazeti hili kabisa la mbele la Majira. Nikitamatisha kwa siku ya leo yanayojiri katika kurasa mbalimbali ya magazeti, nikitamatisha na gazeti la Nipashe ikiwa limeandikwa habari mbalimbali. Sugu asimulia kutetea kwa simu na Bashiru asema ashtushi kwa madiwani 11 kutumikia CCM. Atamba bado ana mahitaji kwa kura 250,000 uchaguzi Oktoba. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Ugonjwa wa corona waingia Algeria. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Wachina waliomuonga bosi wa TRA wapigwa faini ya shilingi milioni 2. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. NEC yaombwa kutoa mwongozo ulinzi kwa wenye ualbino uchaguzi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Samia ataka ajenda ya 50 kwa 50 ilani ya vyama. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Kwa nukta hiyo niseme sina la ziada katika yaliyojiri katika magazeti mbalimbali. Nikukumbushe kwamba kulike na kusubscribe pamoja na kubonyeza kikengele kilichokuwepo pembeni ya maneno ya subscribe. Aliyokuletea yaliyojiri katika magazeti ni mimi Goodluck Saria. Mpaka wakati mwingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.